Siku moja tu baada ya kupita tangu kutolewa kwa tuhuma za mauaji ya watu 11 katika mtaa wa Gongolamboto, jeshi la polisi limemtaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha mtaa huo kwa hatua zaidi za uchunguzi wa vifo hivyo. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akijibu swali kuhusiana na taarifa iliyotolewa kwa waandishi wa habari na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gongolamboto hapo jana kuhusiana na mauaji hayo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi hilo linapokea taarifa zote na kuzifanyia kazi, hivyo ni muhimu kwa mwenyekiti huyo kuripoti taarifa hizo kwa jeshi hilo.
Hayo aliyoyasema ni taarifa, na taarifa yoyote sisi jeshi la polisi hatupuuzi. Tutaichukua hiyo taarifa, tutaifanyia kazi.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kuhusiana na matukio ya uhalifu kwa muda wa wiki nzima, Lazaro Mambosasa amesema jeshi hilo linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kukutwa na vipande 8 vya pembe za ndovu wakati wakijaribu kumuuzia kachero wa jeshi hilo huko Kigogo Fresh jijini Dar es Salaam.
Watuhumiwa ni Salehe Idi, miaka 57, huyu anadai ni mfanyabiashara mkazi wa Vingunguti. Wa pili ni Waziri Ibrahim mwenye umri wa miaka 40, yeye ni mfanyabiashara mkazi wa Vingunguti pia. Watatu ni Betha Nelson, umri wake ni miaka 38, mfanyabiashara mkazi wa Yombo. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa kwa kushirikiana na maafisa wa maliasili na utalii, na upelelezi ukikamilika watafikishwa mara moja mahakamani kujibu tuhuma.